Yeah, that's my boy DJ Sama. Of course, on the one and two amewakilisha chata ya kwanza kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Kama kawaida, making it happen. Tarehe 5 mwezi wa 4 2019. Mcheki right now kupitia Instagram @DJSamaTZ. Karibu sana kwenye show, tuko pamoja mpaka saa 5 kamili za usiku. Mimi naitwa Sam Misago. Check me out muda huu kupitia Facebook ni facebook.com/eatv.tv, na unaweza pia ukaangalia show popote pale ulipo duniani, unaitazama Friday Night Live ikiwa hewani muda huu. Pia Twitter @EastAfricaTV, Instagram unatupia comment yako juu ya show na maswali na issue zingine kama hizo, baada ya kuona picha ya mtu maarufu, star, msanii, ikiweka kupitia IG yangu @SamMisago, that is @Sam, alafu naandika pia Misago. Stay tuned kwa ajili ya Bill Sepenga, Bill Sepewis, Bill it is what it is. Miss Universe pia imerudi tena kama ambavyo unafahamu, mwaka 2018 hawakufanya shindano la Miss Universe 2019, they're doing it. So iko vipi hiyo? Nitakufahamisha. Mac D, Mac Diesel of course, miongoni mwa wasanii wa kongwe katika muziki wa rap, hip hop na Bongo Flava Tanzania, ana make comeback yake kubwa leo kwenye Friday Night Live, atatambulisha kazi yake mpya. Kaa tayari pia kwa ajili ya Koba, MC Koba kutoka Watu Pori, yuko na Beka Flavour na wamefanya kazi pamoja. Tutaitazama leo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Lakini pia bila kusahau uso kwa uso, I know ni miongoni mwa issues ambazo umekuwa ukizisubiria kwenye Friday Night Live. Kila wiki tunawaweka wasanii wawili wakali wa kuchana, msanii wa hip hop au sio, wanaenda uso kwa uso sekunde 30, raundi tatu. Leo kwenye Friday Night Live yote hayo tunayo. Karibu sana kwenye show. Yo Bill, what you got for me? Bill Sepewis, Bill Sepenga, Bill it is what it is yo.
Yeah man. Eh bwana, mzee wangu vipi man? Kama kawis.
Kama kawis mwanangu.
Eh bwana mkubwa dea baba. Ah no, sama man. Nimekutesti nione unanisikiliza au unaongea tu mzee wangu. Eh bwana, kwaje mwanangu? Life is, hebu nisome kidogo.
Poa vipi mwanangu? Life is life, it's easy with an ocean breeze.
Ah, so is art bwana. Isn't ocean? Yeah man, hapo vipi bwana?
Yeah.
Sina haja kutafsiri bwana kwa sababu najua mnaelewa. Kwa sababu unajua ukiangalia show hii hata mayai kidogo nadokoa dokoa kwa sababu tunaigiza watu kutoka mtoni wapi mzee wangu.
That's how we do it, yo.
Tupige mada. Au kwanza jambo gani ambalo downtown hapo linaendelea sana kwako wewe binafsi kwanza, hebu niambie lolote kwa sababu hatujaonana.
Bana, yes, basically linaweza likawa sio tatizo, lakini jambo ambalo tunakutana nalo kila siku, na hili limemtokea mtu maarufu na watu wakawa wanajiuliza, kumbe ndo alivyo.
Ndio.
Kuna mtu maarufu ambaye ni binti tu, star mkubwa, ameacha kuvaa hizi nywele ambazo anazivaa, lace wig hizi, weaving nini.
Yeah. Yaani ndio.
So kwa sababu ameacha kuzivaa hivi karibuni, nywele zake zimerudi kinoma nyuma, umeshanielewa?
Zinarudi nyuma bwana, zile kudokoaga nywele zile za bondi zile.
Lakini pia watu wameona sura yake halisi, so akawa wanasema,
Kama hajapoa hivi.
mbona kama yuko tofauti sana, umeshanielewa?
Yeah man.
So hayuko tofauti, ni kwamba nyie mko mmemzoea vibaya, mmezoea amevaa manywele mengi sana, umeshanielewa?
Umezoea mwana mtu amebond man nini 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 nini.
Kwa hiyo mka confuse na kudhani kwamba ule ndio muonekano wake, kwa sababu ameuweka huo muonekano kwa muda mrefu sana, lakini alipokuja kuvua zile nywele akaamua kubaki na nywele zake halisi, mnasema sasa hivi kama hawavutii au amebadilika sana.
Yeah man. Kwa bila kupepesa wala kuzungumza namzungumzia nani?
Namzungumzia Irene Uwoya. Umeona bana?
Ada.
Kuna picha mbili tatu ambazo amezipost hivi karibuni Irene Uwoya bila weaving. Na watu wanajiuliza, hivi ndio Irene Uwoya kweli hivi alivyo huyu au kama tofauti hivi?
Kama nywele.
But pia utakumbuka wiki hii hii Wema Sepetu aliandika via IG yake kwamba msimpangie mtindo wa nywele kwenye kichwa chake.
Yaani kama sasa hivi apige tu low cut yale.
Hey, amevaa nywele kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana.
Umeona bana? Afu it's true, Wema amevaa nywele kwa muda mrefu sana.
Yeah.
So akiamua kuwa na zile low cuts na anapendeza, mwacheni bana Wema aishi maisha yake.
Yeah.
Afu pia hizi nywele zina gharama sana.
Kosa mbaya. Sasa kwa wewe Masipeti umemtaja kavaa muda mrefu au gharama pia unazungumzia yani.
Hapana. Wema kavaa muda mrefu, afu alikuwa anavaa pia za gharama sana, afu pia alikuwa anaweza kuzi afford. Kwa hiyo sikumwambia kitu Wema bana kuhusu kununua nywele.
Ah, sasa sawa, kwa maana watu wa kidogo fuache ila fresh kama hivyo poa, so kesi wala so deni.
Wema hajawahi kupigika mpaka akashindwa kununua nywele.
Hivi mfano Sam Misago ni mtu maarufu au ni mtangazaji na unatangaza na watu maarufu?
Mimi ni mtu mashuhuri.
Mtu mashuhuri ambaye kwa Kiingereza ni star celebrity. Basi sawa, tusizunguke sana wala nini vipi bwana. Tusiende mbali mzee wangu, vipi bwana. Wenyewe anakuambia kwanza wanazengo kuna kuipuliza ili ipoe na kuna kuipuliza ili iwake.
Yes.
Bwana, siku hizi kuna neno ustaa ovyo ovyo au vipi bwana? Sasa Friday Night Live bwana, tumeingia mtaani kucheki na wanazengo.
Ah.
Ustaa ovyo ovyo nini? Basi wasikilize wanazengo mzee wangu. Au unasemaje baba? Ba hivyo.
Aya ba.
Tumekuja chokoza, tumekuja chokoza.
Bwana, katika pita zangu za zinazoendelea hapa town hivi bwana, katika mada zetu mbalimbali nimekutana na mkubwa wa kazi Kevin. Bwana Kevin, mimi na swali langu moja tu.
Yo, sasa
Au vipi bwana, hivi ustaa ovyo ovyo ni nini wewe?
Star ovyo ovyo. Star ovyo ovyo ni ule usiokuwa na mpango wote, yani watu wanatafuta majina mjini yasiokuwa na mpango wote, wanafanya vitu vya ajabu ajabu nini, wenyewe mnaita kiki, sijui kiki hivyo, unakuta mtu anafanya vitu vya ovyo kabisa.
Ara. Sawa mkuu. Yes, wanazengo au vipi bwana? Nimekutana na mwanangu hapo katika harakati zake bwana, au vipi bwana?
Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida.
Piga kazi, piga kazi. Mheshimiwa Rais anataka watu wapige kazi.
Yeah.
Bwana, swali langu mimi ni moja tu mzee wangu. Au vipi bwana?
Sasa bro.
Sina maswali mengi.
Yeah.
Ustaa ovyo ovyo ni nini?
Ustaa ovyo ni kuwa superstar alafu pasipokuwa na kujielewa. Mfano kama unakuwa superstar huna mchango wote kwa jamii, alafu unakuwa na sifa za kijinga, yani kujiboost ambapo yani unajiboost ambapo hapabustiki yani. Yani kujuma ni ustaa ambao hujitambui yani.
Au sio baba?
Yeah.
Yes, au bwana, mada yetu ni ile ile tu bwana, swali langu ni moja bwana, mkali wangu wewe. Unaelewa nini ukisikia neno ustaa ovyo ovyo?
Da, mzee baba. Mi sijui.
Yo, au vipi bwana, wapenzi wa Friday Night Live EastAfrica Television, East Africa Radio. Na tuko live pia kwenye Facebook yako. Bwana, nimekutana na mkali wangu hapa, au vipi bwana Breezy? Bwana, hebu naomba nikuulize swali moja tu fupi.
Yeah man.
Ustaa ovyo ovyo ni ustaa gani?
Yeah man. Ah. Ustaa ovyo ovyo mimi naona Bongo tu. Bongo ndo kuna ustaa ovyo ovyo, lakini Unyamwezini watu wanapeta tu, watu wanakula gambe, wanakula kila kitu lakini bado wanatamba. Huwaoni kama kina Kevin Hart, kina Mr Bean, wote wanakula mtungi na bado wanatawala vizuri.
Yeah man.
Huko Bongo ndo kuna nuksi tu, mtu apendi mtu afanikiwe. Nisema ndo hivyo. Au vipi bwana?
Au vipi? Yo, sepea we bwana, nimekutana na masista zangu pia. Swali letu ni lile wapenzi wetu Friday Night Live EastAfrica Television. Jamani, mimi nataka kuulizaje? Hivi ustaa ovyo ovyo ni mtu ukisikia mtu star ovyo ovyo ni nani?
Yani sawa ovyo ni yule ambaye ni maarufu unajua eh?
Yaani
Afu ana kitu.
yupo yupo tu, ni haelewi yani jinsi gani ya kufanya.
Ah, ndo ustaa ovyo ovyo.
Yani ana kitu afu unajua ni maarufu.
Yaani ovyo ovyo.
Ala.
Hajielewi.
Hata ustaa wenyewe hajafikia afu ni maarufu.
Yaani ni mradi tu kawa star, kawa msanii nini, lakini hana malengo maalum.
Yeah. Yeah.
Yes, bana, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV unaweza ukatupia comment yako muda huu via Facebook, Instagram ukatuambia star wa ovyo ovyo.
Yes. Yeah man. Ovyo ovyo man, yani ni mtu gani yani huyu?
Anaweza kawa ni Bill Sepenga, customer care.
Ah, mi na address kwa mimi sio star ovyo ovyo tena man.
Okay, star ovyo ovyo ni nani?
Mimi niko hapa Tingani na ng'aa nini Mnyamwezi, star ovyo ovyo. Nani sijui bwana, mimi hata siwajui mastar ovyo ovyo bwana.
Bana, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV baada ya show break of course. Tutazungumza na Miss Universe mwaka 2013 na Miss Universe mwaka 2017.
Yeah.
Basically Miss Universe is back na itafanyika mwaka huu. Tunataka kujua kwa wewe ambao uko nyumbani muda huu unataka kushiriki Miss Universe, ni vitu gani ambavyo unabidi uwe navyo kwenye maisha yako, vitu gani ambavyo uwe unavitaka, ina faida gani, itafungua milango gani kwenye maisha yako na issue zingine kama hizo.
Ndio.
So baada ya show break tutazungumza na hawa ambao nimekutajia. Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV mpaka saa 5 kamili za usiku. Karibu sana kwenye show.